Baada ya kurejea nchini kutokea Uholanzi alikokuwa anafanya majaribio ya zaidi ya wiki 2, mchezaji kinda wa Kitanzania Barka Seif mwenye umri wa miaka 7 hatimaye amerejea nchini na kukutana na Katibu Mkuu wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wilfred Kidao na kujadiliana nayo mambo mbalimbali. Kikubwa pia Kidao alitaka kupokea ripoti ya mtoto huyu ambaye alifanya vizuri katika majaribio yake kiasi cha kupokea tuzo mbili. Miongoni mwa watu wa kukutana nao TFF pia ni pamoja na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia ni pamoja na kocha mkuu wa timu ya taifa ya vijana umri chini ya miaka 20 Jamhuri Kihwelo Alberto Pereira.
Bahati nzuri vile vile ni mzazi, kwa hiyo ni mambo ambayo yote kwa namna moja au nyingine yananifanya napoongea na Barka niongee kwa nafasi mbalimbali nyingi. Ya sisi kwa maana ya kwenye development huku tunasema kuna zile hatua tano ambazo mchezaji ili aweze kufikia kwenye kile kiwango chenyewe kwamba kuna ya kwanza tunasema yenyewe ni fundamental, ya pili tunasema ni hiyo learn to train, ya tatu ni train to train, ya nne ni train to compete na ya tano ni train to win. Yani mpira hauna shortcut. Kwa hiyo una hatua hizo tano. Kwa mimi nashukuru Barka yeye ameweza kuanza kwenye hizo hatua unazoweza kumuona na hata kile ambacho unakiona ni kunufaika na hizo hatua zote ambazo mtoto anatakiwa awe nazo na azipitie zote. Kwa hiyo bado una safari Barka. Una safari, unaona nimetaja hatua tano hizo. Una safari na unapoanza hatua ya kwanza unatakiwa ufanye kwa ufasaha, uende hatua ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, na naamini Mwenyezi Mungu atakujalia utapita hatua zote hizo tano. Nafikiri Mwenyezi Mungu atakujalia, lakini kikubwa ni nidhamu. Kwamba ni nidhamu. Leo hii watu walikuwa hawakujui Barka, lakini baada ya kwenda kwenye trial yako kule Uholanzi, naamini hata shuleni watu wakikuona Barka na yale mambo uliokuwa unayafanya kule yamevutia Watanzania wengi, yamevutia serikali, yametuvutia sisi wadau wakubwa wa mpira kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho unacho na kikiendelezwa vizuri unaweza ukafika mahali ya kuwa miongoni mwa wachezaji wetu wa kulipwa, na ni jambo ambalo ndo wengi tunalitarajia kwamba litakuwa hivyo. Kwa hiyo nidhamu ni kitu kikubwa, lakini kingine naamini na mzazi upo hapa kwamba huu ni mwanzo tu, kwamba ni mwanzo na tuamini sasa baada ya mwanzo huu mzuri tuna kazi kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba kijana wetu anafikia yale malengo. Kwa hiyo Barka ujue una kazi kubwa ya kufikia malengo. Kwa hiyo tunaamini kwa maana ya nidhamu yako utaongeza usikivu kwenye mafunzo na unaanza kuishi. Tumekuwa tunapata changamoto kwamba vijana wetu kupata nafasi ya kuanza kuishi kama professional player wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo wewe umepata bahati kubwa hiyo pamoja na umri wako mdogo, wazazi wamefanya jitihada, wakina anko, marafiki wa karibu wa familia kukufanya uende ukaone maisha halisi ya mchezaji wa kulipwa anafanana vipi.
Na wasikize makocha, wasikize wazazi, wasikize walimu, wasikize kaka zao, wasikize kila mtu. Sio kama mwalimu anakuambia hivyo afu unabisha, sio vizuri. Kama hivyo anakuambia mkubwa, sio vizuri, unambishia, sio vizuri. Na unatakiwa msikize makocha wote, kila mtu. Kama una nidhamu utafika mbali sana na utafika mbali sana sana na sana. Na naambia kila mtu wawe na nidhamu na bila wazazi wangu sitofika pale. Lakini anko wangu na Hemed alinifanyia kila kitu kunisaidia, na baba pia na familia yangu na kaka zangu.
Kwa upande wa baba mzazi wa Barka Seif anayejulikana kama Sefu Mpanda, ana nini cha kuzungumza baada ya mwanae kukutana na katibu mkuu?
Vile Barka alipopata mwaliko wa kwenda katika klabu ya Ajax katika clinic au camp, amefanya vizuri kama ilivyokuwa inaonyeshwa kwenye mitandao, amefanya vizuri sana. Na baada ya kumaliza mwaliko wa Ajax alipata nafasi pia ya kualikwa na baadhi ya vilabu na baadhi ya akademi pale pale Amsterdam. Unaona kuna akademi moja inaitwa Viki, alialikwa napo pia alifanya vizuri, na vile vile alipata nafasi ya kualikwa katika klabu ya Genk kwenye akademi yao pale. Tulipata huo mwaliko kupitia kwa Former players mmoja anaitwa Bwana Kumoz, nadhani ameshafikaga hapa. Kwa hiyo alipata hiyo nafasi akaenda pale Genk kwa muda wa wiki 2, alifanya vizuri sana. Nafikiri hata ripoti zake zipo ambazo tutakukabidhi na tuzo zile ambazo alitunukiwa kwa uwezo wake mzuri aliyoonyesha zipo, tutakukabidhi. Kwa hiyo amepata ripoti zote katika sehemu zote alizofanya hizo trial, kuanzia Ajax wamempa ripoti yake, wamempa tuzo ambazo tutakabidhi hapa, na vile vile kule Genk walifanya vipimo vya kumpima kabla ya kufanya hizo training, majibu yametoka vizuri, na kwenye ripoti ya hiyo training yake imetoka vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla sehemu zote amefanya vizuri, kwa sababu na hii yote amepata mialiko mingi kwa baada ya kuonekana kwenye mitandao mingi.